Michezo ni sehemu muhimu sana katika utamaduni wa kila jamii ya binadamu duniani kote. Kila kipindi cha historia ya binadamu kinaonyesha jinsi binadamu alivyobuni na kuendeleza michezo kulingana na mazingira yake ya kisiasa, kiuchumi na kijamii. Kutokana na mabadiliko ya mazingira hayo, michezo iliyochezwa na jamii ilikuwa inabadilika mara kwa mara. Baadhi ya mabadiliko hayo ni pamoja na hali ya mchezo, sheria na kanuni ili kukidhi mabadiliko hayo. Tanzania kama jamii tulikuwa tukishiriki katika michezo mbalimbali katika kabila zetu. Tulishiriki katika michezo ya mieleka, kutupa mkuki, kulenga shabaha kwa upinde na mishale, sarakasi, kukimbia, kuruka, kuogelea, kucheza bao na kadhalika. Kuingia kwa wageni na wakoloni nchini mwetu kuliambatana na kuingizwa kwa michezo ya kigeni kama mpira wa miguu, hoki, ndondi na kadhalika. Timu mbalimbali zilianzishwa. Michuano pia haikubaki nyuma. Kutokana na umuhimu wake hadi sasa katika maeneo mbalimbali nchini watu wanaendelea kucheza kama ilivyo kwa Fire FC iliyopo mjini Moshi mkoani Kilimanjaro. Safari za hapa na pale katika kujenga na kuimarisha afya njema na maisha bora kwa wote, kwa Fire imekuwa tabia yao. Mwishoni mwa Septemba mwaka 2024 walitua jijini Arusha katika viwanja vya Don Bosco ambako walicheza mechi za kirafiki na timu za maveterani baadhi za jijini Arusha. Wachezaji wa Fire FC wanaweka bayana kuhusu safari hizo.
Kuimarisha urafiki, kujenga undugu na kutuwezesha kuendelea kuwa imara, kwa sababu tunacheza na watu tofauti tofauti.
Kuja kubadilisha hali ya hewa, kurefresh mind. Tunakuja kukutana na watu tofauti tofauti, kwa hiyo tunatengeneza wigo wa kufahamiana na jamii tofauti tofauti na pia kuweka miili yetu kuwa sawa.
Tunajenga, tunatengeneza urafiki na marafiki zetu wengine mbalimbali kutoka Arusha, kutoka Moshi pia inapendeza na inatujenga pia kiafya.
Kwa maelezo hayo umeshajua kuwa soka kama ilivyo michezo mingine imekuwa na tabia ya kujenga ushirikiano, upendo, undugu na uzalendo, pia kujenga taifa lenye nidhamu, kujenga moyo wa kishujaa na kujihami, kukuza ukakamavu, ujasiri na kujiamini, huku wakiwapatia watazamaji burudani iliyo maridhawa.